Si ndio? Au kina rasilimali za kijiji. Nyinyi kama kamati mnapaswa kujua mali zote za nini, sawa? Ujue rasilimali zote au mali zote za kijiji. Hilo ni la kwanza, sawa? La pili, mjue vyanzo vyote vya mapato vya kijiji. Mjue vyanzo vyote vya mapato vya nini? Vya kijiji. Mnaposomewa, mnapokaa kwenye mkutano wa kusomewa mapato na matumizi, lazima mjue hayo mapato yametoka wapi. Maana watu wao wanawaza kujua kiwango gani tu cha pesa, lakini hawataki kujua hicho kiwango cha pesa kimetoka wapi, kutoka kwenye vyanzo gani. Jambo la tatu, mjue mapato na matumizi ya kijiji kwa kila robo mwaka au kwa mwaka. Mjue mapato na matumizi ya nini? Ya kijiji. Sawa jamani? Jambo la nne, ujue angalau sheria tano ndogo ndogo za halmashauri. Angalau sheria tano uwe unazo au umezisoma na unazifahamu za halmashauri. Na la tano na la mwisho, ujue miongozo yote inayotolewa na mamlaka za serikali za mitaa. Ujue sawa jamani? Kwa hivyo vitu vitano kama kamati mnatakiwa kuvijua, kuviishi na kuendelea kujifunza na kutafuta maarifa mengi, kwa sababu sheria na maendeleo ni vitu vinavyoenda pamoja. Naomba tu niseme moja kati ya malengo ya kutungwa kwa sheria huwa ni kuleta maendeleo kwa wananchi. Kwa hiyo kuna muunganiko wa karibu sana baina ya maendeleo na sheria. Hakuna maendeleo bila sheria, kwa sababu kila kinachotolewa kwenye masuala ya maendeleo kinakuwa kina sheria yake. Sawa jamani?